Habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo ulimwenguni, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo nina taarifa nzuri kabisa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Oscar Oscar ambaye ameweza kueleza ni namna gani ambavyo anaona maendeleo ya Simba Sports Club kwa msimu huu hapa. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba wamepoteza matumaini kwa msimu huu katika michuano yao yote ambayo wanakuwa wanashiriki kutokana na kutolewa kikatili kwenye michuano yao ambao walikuwa wanashiriki, lakini vile vile kupoteza matumaini katika michuano iliyosalia, mfano mzuri ikiwa ni kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, FA, lakini vile vile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Oscar Oscar yeye binafsi ameweza kutoa maoni kuhusiana na namna ambavyo anaona maendeleo ya Simba mpaka hivi sasa. Oscar Oscar kwanza amewapa pole sana mashabiki wa Simba kutokana na wakati mgumu ambao wanakuwa wanaopitia kwa hivi sasa. Matarajio yao yote waliokuwa wanategemea hayajatokea. Amesema kwamba Simba mwaka huu imeonyesha kwamba kuna nafasi bado wanahitaji au kuna hatua bado wanahitaji kupiga ili kuweza kujihakikishia ufalme ambao walikuwa wameutengeneza kwa misimu minne mfululizo kabla ya Yanga kuja juu inatokea tena au inarejea kwa mara nyingine. Vile vile Oscar amesema wazi kuwa msimu huu Simba imekuwa ni somo ambalo wamelipata, somo la bure kabisa wamelipata kutokana na namna ambavyo wamekumbana na upinzani mzito kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba wamepoteza matumaini, lakini vile vile FA kwenye kombe la Azam Sports Federation ndio hivyo wameweza kutolewa na Azam kwa kupigwa bao 2-1. Michuano ya kimataifa wameshatolewa tayari dhidi ya Wydad, waliwatoa kwenye hatua ya robo finali. Saizi hawana kombe ambalo wanaweza kawa na matumaini ya kuweza kulipata, kwa sababu wakifikiria ligi kuu wanaona Young Africans ana moto wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana imefika muda wao wenyewe wameamua kutangaza kwamba msimu huu wamemaliza, kilichobaki ni kuweza tu kukamilisha ratiba na kufanya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Simba wanahitaji kutengeneza vema uongozi wao, kutengeneza vema benchi lao la ufundi, hali kadhalika kwa wachezaji, kusajili wachezaji ambao watakuwa na viwango bora, ambao wanaweza kaonesha upinzani mkubwa, kwa sababu hivi sasa ligi ya Tanzania au soka la Tanzania limepanda kiwango ikilinganishwa na nyuma. Watu wanajitahidi kuwekeza, clubs zinawekeza sana. Kwa hiyo Simba lazima waamke kutoka usingizini na wasije wakajisahau wakajua kwamba bado wao ni top class. Simba wao inawezekana wakawa kweli wamechonga njia kwa vilabu vingi Tanzania kutambua kwamba kumbe inawezekana michuano ya kimataifa kufanya vyema, inawezekana kuingia kwenye klabu 10 bora barani Afrika, kumbe inawezekana kuzifunga timu kubwa barani Afrika. Sasa inawezekana labda wao wamechonga njia alafu wakasahau kwamba wanatakiwa kuendelea wakichonga njia, wasisahau kwamba hata kupita wao ndio wao wanapita, na kwenye kupita huko iwe kama dira ya wao wakiwa wanaongoza wengine kuja nyuma. Sasa wamejisahau na hivyo sasa wanaona kwamba mbona wengine wanakuja kwa kasi na wanaanza kuongoza, yani njia ambayo walikuwa wameichonga wao ni kama wengine ndo wanapita zaidi ya wao wenyewe. Kwa hiyo bila kuwavunjia heshima Simba kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuwa ni mizito, lakini hawakustahili kwa msimu huu hapa kuweza kuishia kwenye hatua ambayo walishia. Kwa hiyo lazima wajitafakari zaidi kwenye msimu ambao unafuata.
ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri zaidi. Kama Simba wataweza kuongeza wachezaji wenye viwango vikubwa, basi ipo namna ambavyo wanaweza wakapiga hatua kubwa zaidi. Yote kwa yote ni kwamba tusubiri msimu ujao tuone Simba itakuwaje. Mabadiliko ambayo Ahmed Ally kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano alisema yanastahili kufanywa yatakuwa amefanywa, na je, matokeo chanya yatakuwa yanaonekana? Hebu nijuze pia mtazamaji wa Umela Media, wewe binafsi unaonaje Simba mwaka huu na namna ambavyo unaweza ukawashauri wapi warekebishe au kipi waendeleze ili mambo yawe poa zaidi. Nijuze kupitia ile eneo la kutolea maoni na mambo yatakuwa vyema vile vile. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, nikukumbushe uweze kubonyeza hilo neno ili uweze kuzipata taarifa zetu zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Kama timu ya Umela Media ni